Kristo atukuzwe kanisa. Hii madhabahu ni kiboko. Mimi sikuwa hivi. Ilikuwa kwa mwaka naweza nikahesabu ajali ninazoweza kupata hata 4 au 5. Kwa mara ya mwisho kabla sijakutana na Kuhani Musa, niliacha gari pale Tangibovu. Gari iliisha, nilibaki mimi. Kuanzia pale ile gari sikuwahi kuipanda kwenye maisha yangu. Nilipokutana na Kuhani Musa akaniambia pole, nikamwambia asante. Umepitia mambo magumu sana. Nikamwambia kweli. Kwa nini roho za ajali zimekufuata sana? Nikamwambia hata sijui. Nikamwambia gari ya mwisho nimeacha Tangibovu. Lakini kuanzia nilipokanyaga hapa maisha yangu yamebadilika. Haleluya. Sikuwa hata na ujasiri wa kuweza kusimama madhabahuni, lakini leo nimeamua kumkimbilia Yesu maisha yangu yote. Haleluya. Kitu kingine ambacho nakishangaa hapa kwenye hii madhabahu, hakuna mifupa itakuja hapa ikakosa afya. Hakuna ugonjwa utakuja hapa ukakosa afya. Maisha yako kama yamepigwa yakifika hapa yatapata afya. Mimi nikwambie tu ya kwamba wewe uliyekuja mahali hapa, acha kutangatanga. Ingia mzima mzima. Yesu yuko hapa. Yesu yuko hapa. Kama hujaona funguka macho. Yesu anatenda. Kwani ninakushukuru mno.
Ubarikiwe sana.
Asante kwa kunisaidia pia hata kumtumikia Yesu.
Amina.
Naomba mke wangu asimame.
Aje.
Tulikutana madhabahuni, bado tunadumu madhabahuni. Namshukuru Yesu.
Haleluya. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Kwa mara ya kwanza tangu nimeoana na huyu baba, ndo mara ya kwanza kumwona akipanda kwenye madhabahu akashuhudia. Nimeshangaa sana, sikutegemea. Kweli Yesu anafanya na amebadilisha sana. Haleluya. Kwa upande wangu mimi, jina langu tu Benedicta Mrema. Mara ya kwanza kabisa kuhani kuniona, aliniambia wewe ulipaswa kubeba mikoba. Nilishtuka maishani mwangu, sijawahi kuwaza kitu kama hicho. Na nimeteseka miaka yangu yote mpaka siku niliyokutana na kuhani. Pamoja na kwamba niliokoka muda mrefu sana, lakini bado nilikuwa kwenye vifungo na mateso ya mizimu. Walikuwa wanahangaika na mimi mno. Yaani walikuwa hawataki nipige hatua moja. Walikuwa wanang'ang'ana sana na kitu kinaitwa shule. Walikuwa hawataki kabisa nisome. Lakini hapa nilipo namshukuru Mungu na degree moja. Sasa hivi nafanya degree yangu ya pili na nitaendelea mpaka huko Yesu anapotaka nifike. Haleluya. Jamani, naomba niseme hivi kwa ufupi sana, hakuna kama Yesu. Lakini kama umekanyaga kwenye hii madhabahu, haijalishi utachukua muda gani, lakini utafunguka tu. Haleluya. Asante sana Kuhani Musa. Mungu aendelee kukutumia kwa kadiri ya mapenzi yake. Amen.
Hebu piga makofi mengi kwa Yesu Kristo.
Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Nipo mahali hapa kwa ajili ya kumkalaisha shetani. Kwenye madhabahu na mwaka mmoja, lakini muujiza niliopata ni mkubwa sana. Kwanza naanza na muujiza wa kwanza. Nilikuwa na mama yangu ana virusi vya ukimwi, lakini kufika kwenye madhabahu hii, madhabahu ya Musa, mama yangu alipona virusi vya ukimwi. Bwana Yesu atukuzwe. Kupitia madhabahu ya Kuhani Musa, mume wangu alipona kwenye ajali. Hivi sasa mnaponiona ningekuwa mjane, lakini kupitia maombi ya Kuhani Musa alipona. Bwana Yesu atukuzwe. Nilikuwa na mwanangu alikuwa kama taila, ukimtuma dukani haelewi chochote, akienda shuleni kuandika haelewi, lakini sasa akifeli mtihani wake kapata 80. Bwana Yesu atukuzwe. Jamani, napenda kuambia ukifika mahali hapa usidanganywe. Sikiliza maelekezo, kaa chini, sikiliza Kuhani Musa anasema nini. Mahali hapa pana uponyaji, mahali hapa pana ushindi. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe wapendwa. Kwa majina naitwa Justus Valentine Mutasingwa. Umri wa kanisa hili ndio umri wa mafanikio yangu, na takriban miezi 6 miezi 7. Nilipofika hapa nilifika kama mwanafunzi wa chuo cha NIT hapo.
Na kikubwa ambacho cha kwanza mtumishi Musa ambacho alinisaidia katika masomo yangu, huwezi amini, katika mitihani yangu ya mwisho ya chuo, kupitia Bwana Yesu Kristo, kupitia kanisa lake chini ya mtumishi Musa, masomo yangu yote yale matano, kwa wale ambao wanafunzi wa chuo wanaelewa, nilipata A na kuwaongoza wanafunzi wote katika mwaka ule wakati kipindi kile tunasoma. Baada ya hapo baadaye nikapata nafasi ya kuitwa kazini. Nikapata kazi kupitia mtumishi Musa, nikapata kazi kupitia madhabahu hii. Nilipopata kazi miezi mitatu tu baada ya kupata ile kazi nikapandishwa cheo. Baada ya miezi hiyo mitatu, mwezi mmoja mbele baadaye Bwana Yesu Kristo akanisaidia, ofisi ikanipa usafiri. Baadaye tena ofisi ndani ya miezi miwili mitatu tena baadaye, naenda haraka haraka, ofisi ikaniongezea mshahara mkubwa ambao kupitia mshahara huo namshukuru sana Bwana Yesu Kristo kwa yale mema yote aliyofanya kwangu.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Naitwa Geoffrey Nyakina Makanja. Mimi nilifika madhabahu hii kwa ajili ya kumtafutia mpwa wangu Agnes Paulo na mama yake Esther Nyakina uponyaji. Wao waliugua kiharusi, yani stroke, kwa wote wawili kwa upande mmoja. Na baada ya kufika madhabahu hii waliombewa, na leo tunapozungumza ni wazima katika jina la Bwana Yesu Kristo. Ni maombi tu, maombi ni dawa. Nazidi kumwomba Bwana Yesu azidi kuwasimamia. Asante.
Yesu Kristo atukuzwe. Mimi kwa majina naitwa Jeni Dastan Mtunguja. Napenda kumshuhudia Yesu kwa sababu amenitendea matendo makuu ya ajabu sana. Amina. Mimi tulikuwa tumetupiwa matupa ya umaskini na mume wangu. Ni mambo mengi sana Yesu ambayo amenitendea, lakini nitaongea kile cha ufupi ambacho nakiona kwamba mbele yangu ni kikubwa sana. Amina. Nilijenga nyumba tangu mwaka 2008, nilikuwa nimeweka msingi tu. Baada ya hapo shetani akapiga biashara zetu zote, tukawa tumepata umasikini na magonjwa makubwa. Lakini mpaka hivi ninavyosema, tangu mwaka jana nimefika hapa mwezi wa 12, Yesu amenitendea maajabu. Kwanza nimepona magonjwa. Jambo la pili, nimejenga nyumba yangu imesimama mpaka juu, bado kupiga bati tu. Kwa hiyo naendelea kumwamini Yesu kwamba mwaka huu ukiisha nitakuwa naishi kwenye nyumba yangu kabisa. Amina. Amen.
Piga makofi mazito kwa Bwana.
Atukuzwe. Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Nimesimama mbele yenu kwa majina naitwa Emilia Lui. Nimesimama mbele yenu kumwabisha shetani. Kwa maana shetani ni mpumbavu. Alitaka kuniaibisha, lakini kupitia madhabahu ya Evanisi ameaibika shetani mwenyewe. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Mume wangu alikuwa anaumwa, kama ni jipu lilitokea kwenye paja. Lile jipu ikabidi aende hospitali. Kufika hospitali, katika kumpasua likatoka usaha kama lita 4 hivi. Asubuhi yake akamwambia aende tena hospitali. Akaenda tena, kila akienda kumfungua usaha unazidi kutoka. Akafuliza muda wa wiki moja, kila akimfunga kidonda kinazidi kuchimba. Nikamwambia hapana, hiki kidonda si cha heri. Twende kwa Kuhani Musa. Nikamleta hapa, ilikuwa siku ya maombi ya siku ya Jumanne. Tulipofika hapa nikamweka hapo mbele. Lakini cha ajabu, Kuhani Musa hakumgusa wala hakumuombea. Mwisho wa ibada akampaka mafuta akamwambiaje, hiyo ni kansa. Basi sasa mume wangu ananiambia, mbona sasa kuhani hajaniombea? Nikamwambia mradi kuhani amekuona na amekwambia hiyo kansa na mafuta amekuweka, umeshapona. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Basi asubuhi yake tukaenda tena hospitali kufunga. Tukaenda hospitali moja kwa Wachina pale juu. Asubuhi yake wakaenda, anafunguliwa kile kidonda. Wachina wenyewe wakashangaa, wakaanza kuitana. Wakasema ni maajabu, mbona kidonda kimepanda juu na wakati kilichimba? Jamani, nimesimama kwenye madhabahu ya Evanisi, ninashukuru madhabahu hii. Japokuwa sikupanga kushuhudia, lakini roho ilikuwa inanisukuma na usi inaniambia nenda nenda. Naishukuru madhabahu ya Evanisi, mume wangu amepona kansa, na waibisha shetani.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Kwanza kabisa nakushukuru sana Baba Kuhani Musa.
Tumekutana katika mazingira ya utata sana na huyu baba sana, amenitoa mbali, nilikuwa sijielewi. Alishanitabiria vitu vikubwa, nilikuwa sivielewi. Baada ya kuungana naye kwenye safari mpya, nikaanza kuviona. Jamani, msione tunaomba tu hapa tunashika maiki, lakini huyu baba ametutoa mbali. Jambo moja nataka kusema, nimeziona baraka za Mungu na amekuwa akiniombea sana. Kwanza nilikuwa ni mtu mwenye hasira sana sana, kwa hata akiniambia jambo fanya hivi, nisipomuelewa mimi na hasira, ananitafuta, tulia wewe, tuliza akili, wewe ni mwanangu, Yesu amenipa. Mpaka sasa hivi yani ni mpole kuliko hata kobe. Lakini si hilo tu, Yesu amenipa asali. Napenda kumwaibisha shetani. Mwaka huu mimi ni mpakwa mafuta mwingine, na hii asali aliyonipa katika madhabahu hii, muda si mrefu tutalamba pamoja. Yesu akubariki sana.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Nashukuru kwa ibada nzuri na ningependa tu niseme machache. Mimi na mke wangu hapa tumekuwa hapa kwa muda wa mwaka mmoja sasa. Tulifika hapa mara ya kwanza Disemba mwaka 2017, 18.
18.
Kwa hiyo tumeendelea na ibada hapa. Tulikuwa na matatizo chungu nzima ya kiafya na kijamii pale wanaotuzunguka, lakini tunashukuru Mungu ametupigania kwa muda wa mwaka huu mmoja, tumekuwa salama. Tulitakiwa wengine tuondoke, lakini Bwana Yesu ametukumbatia. Mapigano yalikuwa makali na hivi tumevuka salama. Tunashukuru mwaka mwingine tena tunavuka salama na mafanikio tunayaona. Kwa hiyo tunaomba tu Bwana Yesu azidi kutupigania ili pale ambapo tumeishia basi paongezeke na pazidi tena na tena. Nashukuru kanisa, nashukuru viongozi wenzangu, nashukuru waumini wote tunaoshirikiana.
Karibu.
Asante. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Mimi mbele yenu naitwa Fortunata Mihambo au Mama Shimio. Napenda kuungana na mume wangu kumshukuru Mungu kwa namna ya pekee kwa kutupigania katika kanisa hili, katika madhabahu hii ya Yehova Nisi. Tunamshukuru, tumemwona kwa namna ya pekee. Kwa hiyo Mungu azidi kumuinua sana kuhani, baba kuhani na mambo mengine yote hapa katika hii kanisa. Tunamshukuru Mungu. Na pili vile vile napenda kumshukuru Mungu, kwenye mwezi wa 10 nilishikwa na tumbo sana. Kweli nilikuja kumuona baba kuhani akaniombea na kweli nimepona, naendelea vizuri kabisa. Namshukuru kwa madhabahu kwa kuniponya.
Ubarikiwe sana.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Kwa majina anaitwa Neusigwe Gideoni Maiga. Nami nimeona nimshukuru Mungu kwa machache au makubwa zaidi aliyonifanyia. Haleluya. Mimi nilikuja hapa nilikuwa nina kansa ya mkono. Ilikuwa ni mwezi wa 4. Nilifika hapa mwaka jana mwezi wa 4, lakini Yesu aliniponya kansa ya mkono na mpaka sasa niko mzima. Bwana Yesu atukuzwe sana. Ndio maana mnaniona niko chini. Huyu kuhani tunamuita baba wa kiroho, lakini kwa kuzaliwa kwangu mimi ni mtoto ninayemzaa. Lakini kutokana na Yesu aliyeko ndani yake nimekubali kukaa chini ya miguu yake kujifunza nami niwasaidie wengine kuponya kansa kama alivyoniponya. Bwana Yesu atukuzwe sana. Haleluya. Yesu amenitendea miujiza miwili. Nilikuwa na watoto wangu walikuwa ni wasumbufu sana. Wengine walikuwa wanalewa, wengine walikuwa madalali wa mabodaboda ya wizi Manzese, lakini Yesu amenipigania. Leo wanamtukuza Yesu hapa madhabahuni. Kwanza naomba watu wa redio waone watoto wangu, maana sio kuona naongea vitu ambavyo havipo. Watoto wangu jamani, naomba naomba naomba.
Mwingine yuko wapi?
Mwingine yuko wapi? Abeli, popote ulipo. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Huyu hapa.
Huyu nilivyomzaa nilimwita jina Ayubu, lakini shetani alipokuwa mshenzi akamwongezea majina matatu, wakampachika babu Ayubu, mzee wa vurugu. Bwana Yesu atukuzwe sana. Alikuwa akiingia kwenye baa vurugu zake, itokee defender au nitokee mimi mama yake, ndio vurugu zinaisha. Lakini Yesu wa madhabahu hii, Yesu anayemhubiri kuhani Musa, amewabadilisha. Yule mama aliyeitwa mama wa walevi leo anaitwa mama wa mabodigadi wa kuhani mtakatifu.